Maisha yako litoke kwa Bwana, ili ufunguliwe na Bwana, ili uponywe na Bwana, ili ubarikiwe na Bwana. Mungu anasema kwa kuwa sasa wewe umeona Mungu hawezi kukusaidia, Mungu hawezi kukuponya, Mungu hawezi kukutendea mema. Mungu anasema kwa sababu hiyo, inawezekana ungepona, inawezekana ungetembea, inawezekana ungepata kazi, inawezekana ungejenga, inawezekana ungefanikiwa, lakini kwa sababu umeamua kufuata mambo ya kishirikina, Mungu akawaambia wale watu, kamwambieni hatapona, atakufa. Kwa nini? Kwa sababu amekwenda kuuliza kwa waganga, kwa watu wenye mapepo, kamwambie atakufa, hatapona. Kama unampenda Bwana sema amina.
Amina.
Kama unampenda Bwana Yesu sema tena amina.
Amina.
Wale watu wakarudi. Yule mfalme alikuwa anajua umbali wa wale watu walikokuwa wanakwenda, akawauliza, mbona mmerudi mapema? Wakasema, oh mfalme, wakati tunakwenda tumekutana na mtu mmoja mzee amevaa vazi la ngozi. Akamwambia ni nani? Akasema bila shaka ni Eliya huyo. Anajua mtumishi wa Mungu yupo, ni Eliya huyu, ameshaniharibia, kesha tokea, kesha anza kuongea ongea mambo yake, ni Eliya huyu. Sema amina, amina.
Amina.
Akamwambia, aliwaambiaje? Akasema ametuambia kwa sababu umekwenda kuuliza mambo ya afya yako kwa mganga, hautapona, utakufa.